Tutafundisha kwenye kitabu cha Luka 7 kuanzia mstari wa 11.
We are going to look at book of Luke, chapter 7, from verse 11.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Mstari wa 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Alipotembelea ile mji wa Naini. Ngoja tusikilize kwa Kiingereza naye pia.
I'm going to read in English, verse 11. Now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and a large crowd. 12. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the city was with her. Amen.
Alipotembelea kwenye ule mji wa Naini,
When he went to the Nile city
alipokuwa na wanafunzi wake,
with his disciples,
akakutana na msiba mkubwa.
he met a dead body person.
Watu wanalia,
People were crying.
watu wana majonzi.
People were so sad.
Lakini Yesu alipowaona,
But when Jesus saw them,
hakika watu wamefurahi na kucheka kwa wakati ule.
people would laugh and be joy by that time.
Msiba ni kitu gani?
What is a dead body?
Matatizo ulio nayo ni msiba mkubwa sana.
The problem you are having is like a dead fish on you.
Hauna amani,
You don't have a peace.
hauna furaha.
You don't have joy.
Lakini angalia Yesu Kristo alipokutana na huo msiba,
But look, when Jesus Christ met that dead issue,
watu walianza kufurahi,
people were happy by that time.
watu walianza kushangilia.
People were rejoicing by that time.
Haijalishi una msiba wa aina gani,
It doesn't matter what type of problem you are having.
we mkubali Yesu Kristo.
You just accept Jesus Christ.
Unapomkubali Yesu Kristo,
When you accept Jesus Christ,
matatizo yako yote yanakwisha.
all of your problems go away.
Kwa kuwekewa mikono ya mitume na manabii,
By putting hands by the apostles and prophets on you, problems go away.
matatizo yanaisha. Hebu mpigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Biblia inasema
The Bible says
mtoto alikuwa peke yake kwa mama,
he was the only son on his mother.
ni mtoto pekee.
His only son.
Kwa hiyo mama alianza kulia,
So the mother started crying.
sina mtoto mwingine,
I don't have another child.
sina mahali ya kukimbilia.
I don't have somewhere to run to.
Lakini Yesu alipotokea,
But when Jesus came,
kilio ikaisha,
the cry went away.
furaha ikajaa katika maisha ya watu.
Joy started coming inside of the people.
Na ninaamini kwamba
And I believe that
hata wewe siku ya leo kuna furaha itajaa juu ya maisha yako,
even you today, you will have a joy in your life.
kuna amani itakuwa juu ya maisha yako,
You have peace inside of you.
kuna nguvu itakuwa juu ya maisha yako,
There will be power inside of your life.
kwa sababu ya neno la Kristo linalohubiriwa katika vinywa vya mitume na manabii.
Because of the word of Jesus, which is preaching and the prophets and apostles.
Wangapi walifurahi Yesu alipomfufua yule binti?
How many were happy when Jesus Christ raised that daughter?
Wangapi?
How many?
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mstari wa 14 tuendelee.
Mstari wa 13.
Verse 14.
Verse 13.
13, sawa.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Mstari wa 14. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Inuka. 13 kwa Kiingereza.
Verse 13. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." 14. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, "Young man, I say to you, arise." Amen.
Bwana alipomwona akilia,
When Lord saw her crying,
alimuonea huruma.
he had compassion on her.
Ni wangapi leo Bwana Yesu anataka kuwaonea huruma?
How many people Jesus Christ wants to have compassion on her?
Akamwambia usilie,
He said, "Do not weep. Do not weep.
usilie, wewe ni kufurahi tu
You just have a joy in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Pokea furaha yako kwa mamlaka ya serikali ya Mungu.
Receive your joy from heaven.
Pokea furaha yako katika jina la Yesu.
Receive heaven.
Pokea amani yako kuanzia sasa.
Receive peace from now."
Yesu akamwambia,
Jesus said to her, "Do not weep."
usilie. Msiba ukaondoka. Akamwambia simama kijana.
He said, "Just arise."
Haijalishi una matatizo kwenye nyumba yako,
It doesn't matter you have problems in your house.
Mungu ana nguvu ya kukufuta machozi.
God has a power to wipe your cry.
Mungu ana nguvu ya kukuondoa kwenye majonzi.
God has power to take you away from the problems.
Kwa ukiwa unatumikia magonjwa,
If you work on diseases, God will just clear your cries.
Mungu atakufuta machozi. Mungu atakuinua.
God will arise.
Mungu atakuondoa kwenye njaa.
God will take away from anger.
Atakuondoa kwenye magonjwa.
Will take you away from diseases.
Atakuondoa kwenye mawazo mabaya.
Will take you away from bad thinking.
Hebu mshangilie Yesu kwa pamoja.
We try to take it together.
Washangilie kwa watatu, wanne, watano, wote.
Celebrate my Oh, oh,
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi tena.
Put your hand together for Jesus again.
Narudia kwa Kiswahili kwenye 14.
I'm going to repeat verse 14.
Kwa nukta nukta.
Word by word.
Akakaribia,
Then he came
akaligusa jeneza.
and touched the open coffin.
Wale waliokuwa wakichukua wakasimama,
And those who carried him stood still and said,
wakasema, kijana,
"Young man,
na kuambia inuka,
I say to you, arise."
mauti toka.
The who was dead sat up.
Kijana inuka.
Young man, arise.
Hakuna maisha magumu ambayo Yesu alishindwa kufanya ndani ya nyumba yako.
No hard life which Jesus could not make in your house.
Angalia, maiti amelala.
Look at the dead body was asleep.
Akagusa tu jeneza.
It had touched the coffin.
Alipogusa akamwambia amka,
When he touched the coffin, he said, "Arise.
usiwe na wasiwasi.
Don't worry.
Mahali ambapo uliposhindwa
Where you cannot make it,
kuna kuguswa tu hivi. Ukiguswa tu unapona.
you will be touched and you will be
Ukiguswa tu unaokolewa.
touched and you will be delivered."
Na Mungu anataka uonyeshe imani.
And God wants to show the faith.
Utaona ukisonga mbele.
Will see you moving forward.
Utaona kazi zako zote zinasonga mbele.
Will move your way moving forward.
Hautakaa ukate tamaa.
You cannot give up.
Haijalishi kuna vita kiasi gani,
It doesn't matter how far, how war it is.
usiangalie hiyo vita inayokuja mbele yako.
Don't look at this war coming before you.
Ile vita ni ndogo sana.
The war is so small.
Yesu ulionaye ni mkuu
The Jesus you are having is a great for the problem you are having.
kwa matatizo ulionayo. Kuanzia leo, finyanga matatizo yote,
From today, move all the problems.
mkabidhi Bwana, mwambie wewe ndio unayekutegemea.
Give it to Lord. Tell him that I depend on you, Lord.
Shangilie Yesu Kristo, shangilie Bwana majeshi.
Joy to Jesus Christ. Jesus to Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Tukae,
Let's sit down.
tunaendelea na mafundisho.
We are continuing with your teaching.
Mstari wa 15.
Verse 15.
Luka 7 mstari wa 15.
Ndio.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Ndio. Ndio.
Akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Kwa Kiingereza 15.
Amen. Verse 15. So he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. 16. Then fear came upon all, and they glorified God, saying, A great prophet has risen up among us, and God was visited his people. Amen.
Hofu.
Fear.
Adui
Enemy
alianza kupata hofu.
started having fear.
Hata waliokuwa wanataka kukufanyia ubaya
Even those who want to do bad things upon you,
walivyoona nguvu ya Mungu
when they saw the power of God,
wakaanza kupata hofu,
started having fear, started worrying.
wakaanza kuogopa. Wale wabaya wako
Your bad people
waliokufanyia ubaya, wenye vikao kwa siri,
who did bad things upon you in their secret, sittings, they will start having fear.
wataanza kupata hofu. Waliosema utaangamizwa kwa siri
Who said that confidential that you will be defeated, started having fear.
walianza kupata hofu. Na ndio maana Biblia inasema
That's why Bible says
walipata hofu mji wote.
The whole city was having fear.
Waliomloga maiti,
Who witched
waliomloga yule kijana, kijana akafariki.
that young man? The young man dead.
Yesu akamfufua.
Jesus raised again.
Walianza kupata wasiwasi.
Started having fear.
Yeyote aliyopanga vita kwa ajili yako,
Anybody who was having a war against you,
ninatamka ile roho ya hofu ikakae juu ya maisha yake,
I declare that fear to be upon his life.
na atakayeshangilia ndio anamwangamiza adui wake.
And
Haleluya! Anamwangamiza adui wake, anamwangamiza adui wake. Waliokuwa wameshangilia ndio wanaenda kuangamia adui zao.
so his enemy, they have got fear.
Wamepata off. Hebu sema wamepata off.
Say they have got fear.
Woo!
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 Unaposhangilia ndio unaangusha ukuta wa Yeriko,
You celebrate
unaangusha maadui zako.
the Jericho wall.
Haleluya!
Hallelujah.
Maiti aliposimama kwenye jeneza, wachawi wakapata hofu.
When dead body stood from the coffin, witches start to fear.
Haijalishi wamepanga vita kiasi gani,
How that it doesn't matter how much they plan the war, they started
wameanza kushtuka kwamba yule tuliomuua amefufuka.
that the one we killed has been raised.
Haijalishi wamepanga vita kwa siri, kwa maneno kiasi gani kwa ajili ya maisha yako,
Doesn't matter how they plan the wars confidentially upon your life.
Yesu akikugusa,
When Jesus touches you,
wadui wote wanapata off.
all the enemy will
Wadui wote wanapata off.
all the enemy will have fear.
Unapoenda kufanikiwa,
When you go and prosper,
wataanza kushtuka sasa
they will start having fear now.
kwamba unaendelea, kwamba umeinuliwa.
That you continue, that you're all right.
Yesu ndio kimbilio lako.
Jesus is your run.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mji wote ulitaharuki,
All city were worried,
wakajua sasa ni nabii ameingia katika mji.
knowing that the prophet has entered in the city.
Mji ulitaharuki wote.
All the city was worried.
Pigie Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Sasa tutaangalia pale Yesu alipofufua maiti.
We look how Jesus was arised the dead man.
Yule maiti amepata uhai.
The dead man come to life again.
Wivu ikaanza.
The jealous started.
Na ndio maana hata wewe
That's why even you,
unapobarikiwa, ukipata mikono yenye baraka, ukaikiwa baraka,
when you get blessed hands and you get prosperity, jealousy will start in your life.
wivu itaanza kwenye maisha yako. Wengine watakuonea wivu,
Others will see jealousy on you.
wengine wanaanza maneno mabaya.
Others will start talking bad words upon you.
Leo nataka nikufundishe.
Together, today I'm going to teach.
Pigia Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Nitaanza kufundisha ile roho ya wivu kwenye mstari wa 18.
I'm going to see verse 18 to see how the jealous spirit comes upon.
Baada Yesu alipomfufua yule mtoto.
After Jesus Christ raised that young man.
Naomba mstari wa 18 peke yake.
Verse 18.
Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 18.
Ndiyo.
Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Mstari wa 19.
Ndiyo.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ehe. Hapo hapo.
Verse 18. Then the disciples of John reported to him concerning all these things. 19. And John, calling two of his disciples to him, sent them to Jesus, saying, Are you the coming one, or do we look for another? Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hiyo ni nini?
You just Look at your neighbor and ask, what is that?
Kuna mtu mmoja anaweza kuniambia hiyo ni kitu gani Yohana aliwatuma wanafunzi wake?
Is there any person who can tell me what is that John sent the disciples?
Kuna mtu mmoja anaweza kuniambia kwa nini Yohana ametuma wanafunzi wake?
Anyone can tell why John sent the disciples?
Kwamba ni kitu gani kimemwingia Yohana?
That what happened to John? What entered to John?
Nataka darasa lichangamke.
I want everyone to share.
Yule amesimama kabisa. Hebu nataka nikufungue
I want to deliver you
ili wakati unakula nguvu ya Mungu,
so that the time you are eating the power of God,
soma na neno.
read the word.
Nini kilichosababisha Yohana kutuma wanafunzi akiwa gerezani?
What caused John to send disciples while he was
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
in prison?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wivu ndio ulimwingia Yohana, ndio maana aliwatuma wale wanafunzi wake akaulize, je, ni yule ndiye aliyekuja ajaye?
Ni wivu.
It's jealous.
Na alimhubiri yeye mwenyewe.
And he was preaching Jesus himself.
Ni kama leo mnamhubiri nabii,
It's like today you're preaching on our prophet.
kesho mnaenda kuuliza uliza.
Tomorrow you will go and ask us.
Ndio maana Yohana amekatwa kichwa.
That's why the head of John was cut.
Leo ni wangapi wanakatwa vichwa
How many their heads are cut today?
baada ya Yesu kumfufua maiti,
After Jesus arising the dead man, arising the dead man, jealous started from John.
akafufua aliyokufa? Wivu ikaanza kwa Yohana. Wakaanza kusema ni wewe au tumtegemee mwingine?
Started saying, are you the one or we just look for another?
Na hiyo wivu ndio inaua watumishi wengi.
And that jealousy is the one which is killing so many servants.
Ukiona napigwa ngumi sasa hivi ni wivu.
If you see somebody beating me now, it's a jealous.
Wala usitafute makosa.
Don't just look for the mistakes.
Hatunaga makosa mengine.
We don't have any other mistakes.
Leo namhubiri nabii,
Today you're preaching prophet.
kesho nasema hafai.
Tomorrow you are saying that John was preaching Jesus.
Yohana akamhubiri Yesu, akarudi tena kuambia wanafunzi, nendeni mkamuulize.
He came back looking for, telling disciples, go and ask him.
Hiyo ni nini?
What is that?
Ni wivu ya miujiza iliyoonekana.
It's a jealous of miracles.
Tuseme ni miujiza au ni kamfuko kameonekana?
To say the miracles always something, the offering which was sown by John.
Yesu alikuwa amening'iniza kamfuko cha sadaka hapa. Angalia mwenzako, mwambie
Look at your neighbor and ask.
tuondoke kwenye wivu.
Let's go away from jealous.
Na ndio inaua watumishi wengi.
That's what kills so many servants.
Yohana asingekatwa kichwa.
John would have not been cut his head.
Ametuma wanafunzi kwa bwana mkubwa,
He sent disciples to the great man.
muulizeni ni yeye
Ask him, is it the one?
au tumngojee mwingine?
Or we have to wait for another one?
Hivi ni kichaa au nini?
This is a problem. What is that?
Ulimhubiri mwenyewe
Is the very preacher
kwamba ana nguvu kuliko mimi,
that he has got more power than mine.
sasa anainua viwete.
Now I'm arising those people.
Unaanza kushangaa.
Then you start surprising.
Watu wa Mungu,
People of God
mtapoteza vitu vingi vya kiroho
will lose so many spiritual things.
mkiwa na wivu.
If you have jealous,
Alipoteza kichwa chake Yohana.
lost his head, John.
Hajapoteza?
He lost.
Wangapi wanajua Yohana alipoteza kichwa?
How many know that John lost his head?
Hebu waliokuwa naamini kabisa Yohana amepoteza kichwa, wanyoshe mikono.
Who will believe that John lost his head? Raise up your hand.
Ilianzia kwenye hiyo Luka
Started from Luke 7:18, verse 18.
7:18. Ile wivu ndio iliyomuua, kwa sababu angekuwa sio wivu asingekatwa kichwa.
Jealous, that one killed John. Otherwise, he would not have cut him.
Na angekuwa hai angeshindana na Yesu kiasi gani?
He would have just fighting with Jesus, how much he would have disturbed Jesus.
Angeendelea kumsumbua Yesu. Lakini kuna jinsi alijibiwa pale.
But there is a way he was replied there.
Wangapi wanajua ni wivu?
How many know that it was jealous?
Wewe nyosha tu mkono ni kuhesabu, nijue kama darasa linakuingia.
Put up your hands. I'm going to count so that I'll know if the class is good.
Hata ukiwa na wivu kwa jirani yako,
Even if you have jealous in your neighbor, your business will stop.
biashara yako itakatika, kila kitu kitakufa.
Everything will die.
Na ndio maana nawaambia kanisa, msiwe na wivu,
That's why I'm telling you, church, don't have jealous, so that God will rise you, so that God will bless you.
ili Mungu akuinue, ili Mungu akubariki. Mungu atakuona kwenye mahitaji yako.
God will see you in your needs.
Wangapi wataenda kuacha hiyo roho ya wivu?
How many are going to stop jealous spirit?
Amen.
Amen.
Wivu, sijui hebu kamuulizeni ni yeye. Sasa wewe umemhubiri.
Oh, jealous, you go and ask him if the one
Ni kama leo,
is like today.
kama askofu juzi hapa
It's like Bishop last week.
anamhubiri nabii
He was preaching about prophet,
habari ya kinabii, alafu kesho
and tomorrow
ukamkuta anazungumzia nabii vibaya,
you find him talking bad things about prophet.
ameua maisha yake,
He would have killed his life, everything.
kila kitu. Na mimi nakufundisha, hao watu wenye wivu
And I'm teaching you, those people with jealous, they are there.
wapo leo na milele.
They are there today and forever.
Biblia imesema wapo.
Bible said they are there.
Lakini mwambie jirani yako, itakuwa sio mimi.
But tell your neighbor,
Hebu mwambie sio mimi.
I'm not the one. I'm not the one.
Mwambie sio mimi.
Tell him I'm not the one.
Unasikia mtu anasema kabisa, nitahakikisha nimeua watoto wake,
You will hear a person saying that I'll make sure that I'll kill his children.
nimehakikisha nimeua biashara.
I'll make sure I would have killed his business.
Ni wewe, ni lini utainuliwa?
When are you going to be ready?
Hayo maneno yako ndio uchawi.
Those your words, they are the witch.
Uchawi sio ile tunguri ya kubeba mgongoni.
Witchcraft is not something to carry on your back.
Hayo maneno unayetamka
Those words you are declaring, they'll come back to you.
itarudi kwako, na wale unaotamkia vibaya watasonga mbele, watasonga mbele.
And those you are just declaring bad things, they'll move forward. They will move forward.
Wewe utasonga mbele, yeye atarudi.
You will move forward and they'll go back.
Piga Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Nitarudia tena 19 ili mpate
I'm going to repeat verse 19 so that you'll be delivered better.
mfunguliwe zaidi. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake,
And John called two of his disciples to him,
akawatuma kwa Yesu akiuliza,
sent to Jesus and saying,
wewe ndiwe
Are you the coming one,
yule ajaye,
or do we look for another?
au tumtazamie mwingine?
Or do we look for another?
Unamzungumzia bosi namna hii,
You just talk about your boss like that one.
mwingine yupi?
Which one?
Na wewe ndio umemhubiri Yesu
And you are the one who was preaching about Jesus.
na ulisema ana nguvu kuliko mimi.
And you say that has got power than mine.
Leo Yohana umepoteza kichwa chako kwa sababu ya wivu yako.
Today, John lost his head because of your jealous.
Mimi naongea na kanisa,
Me, I'm talking with your church.
na kila mtu angalie asipoteze kichwa chake kwa sababu ya wivu.
And everyone take care so that you not lose your head because of jealous.
Hebu mshangilie Yesu.
Celebrate to Jesus.
Wangapi watatulia vizuri?
How many will just stood still?
20 mstari.
Verse 20.
Nao walipofika,
Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
ndio
When the men had come to him, they said, John the Baptist Has sent us to you, saying, Are you the coming one, or do we look for another?
Tumtazamie mwingine?
Should we look for the coming one?
Mwingine yupi? Na wewe umenihubiri mimi.
Which one is coming, and you are the one who is preaching about me?
Mwingine yupi? Na umesema nabii mkuu yuko aliofufua watu,
Which one another one, and you are the one who said that a prophet, great prophet is there, the one who raised people.
na ulisema akija siwezi kusogelea hata kiatu chake kipya namna hii,
And you said, when will come, I cannot even move closer to his shoes. The new one, which has got the power like that one.
kina nguvu namna hii. Leo unapotosha watu,
Today you're going to make people lose.
unaambiwa nabii hamna,
You said that prophet is no longer there.
na kutuma leo kawaambie vipofu wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
I send you today. Tell them, blind sees, those walk, deaf hear.
Yesu akawaambia nendeni mkashuhudie huko. Haleluya,
Make sure they are.
haleluya! Makofi na vigelegele.
Hallelujah. Put your hands together for Jesus. Oh,
Tutaangalia 21.
Mstari wa 21.
let's 21.
Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na mapepo wabaya,
Na mapepo wabaya
na vipofu wengi wakiwakirimia kuona.
kuona
Amen. And that very hour he cured many of infirmities, afflictions, and evil spirits, and to many blind he gave sight.
saa ile ile
The very hour
kaponya watu.
cured people,
Wana wa Mungu
children of God.
wangapi wao wanataka nguvu ya Yesu Kristo ili kuponya watu kabisa?
How many wants the power of Jesus to cure?
Kuna watu wamepata bure, umetoa bure, umepokea bure, lakini wamepoteza.
There are people you were given free, you were given free, but they lost.
Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme.
Me, I know the secret of kingdom.
Kuna watu hawajui nguvu ya Mungu.
People do not know the power of God.
Kuna watu hawajui Yesu anaponya.
People do not know that Jesus cured.
Kuna watu hawajui kwamba Yesu ana chakula.
There are people do not know Jesus has got food.
Lakini wewe umejua kwamba nikiombewa nitafanikiwa.
But you know that when I get prayer, I'll be prosper.
Usikubali kuwa maskini sasa.
Don't accept to become poor now.
Endelea kusonga mbele.
Continue moving forward.
Pigie Yesu makofi zaidi.
Put your hand together for Jesus now.
Biblia inasema saa ile ile,
The Bible says that that very hour,
saa 21 akasema saa ile ile
21 said, and that very hour,
aliwaponya wengi magonjwa yao
he cured many of infirmities,
na misiba na pepo wabaya
affliction and evil spirit,
na vipofu wengi
and to many blind
aliwakirimia kuona.
he gave sight.
Aliwakirimia kuona.
He gave them sight.
Adui anaonyeshwa
Enemy was shown
kwamba kuna nguvu ya kuendelea.
that there is power to continue.
Hata wewe leo adui wako anatakiwa umuonyeshe kwamba nina Mungu na nina nguvu ya kuendelea.
Even you have to show your enemy that there is God and I have got the power to move forward.
Na ndio maana amesema saa ile ile, hebu sema saa hiyo hiyo nasonga mbele.
So I said, the very hour I move forward, the very hour, darkness, very hour, I walk, very hour, blind go away, very hour, evil spirit go away.
Saa hiyo hiyo giza limeondoka. Saa hiyo hiyo natembea. Saa hiyo hiyo upofu umeondoka. Saa hiyo hiyo pepo la chuma ulete limekimbia. Hebu mshangilie Yesu.
Put your hand together for
1 2 3. Saa hiyo hiyo nimefunguka.
every hour. I'm
Saa hiyo hiyo
Very hour,
Saa hiyo hiyo
nimeona.
I say,
nimeona.
Saa hiyo hiyo
very hour,
Saa hiyo hiyo
nimefanikiwa.
I prosper.
nimefanikiwa.
Saa hiyo hiyo
Very hour,
Saa hiyo hiyo
wakijiuliza mimi
they were asking
wakijiuliza
napiga hatua.
themselves, I move forward.
mimi napiga hatua.
Piga makofi.
Put your hand together.
Amen.
Saa hiyo hiyo
Very hour,
Saa hiyo hiyo
nimeona.
I see.
nimeona.
Saa hiyo hiyo
Very hour,
Saa hiyo hiyo nimefanikiwa.
nimefanikiwa.
prosper.
Saa hiyo hiyo
Very hour,
Saa hiyo hiyo
hili neno ni la kwangu,
that one is mine.
la kwangu, la
ni la kwangu,
Mine.
kwangu,
ni la kwangu,
Mine.
la kwangu,
ni la kwangu.
Mine.
la kwangu.
Pokea. Haleluya.
Hallelujah. Woo.
Amen.
Amen.
Yaani Biblia ni hatari sana. Kwanza wakati wanakuja kuuliza uliza wakasema saa hiyo hiyo
Bible is very dangerous. When they come just asking and say,
magonjwa yaliondoka. Yaani wakati wamekuja jamaa kuuliza,
when they came to ask,
hebu mpigie Yesu makofi.
put your hands together.
Waliona baraka zako.
They saw their blessings.
Mwambie saa hiyo hiyo nimeshaona baraka zangu.
Tell him that very hour I saw my blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wanajiuliza uliza, Yesu anafanya kazi.
While they were asking themselves, Jesus was working.
Na wewe wakati adui wako anajiuliza uliza, songa mbele.
And while your enemy just move forward, move forward, move forward.
Songa mbele. Songa mbele. Piga makofi ya kusonga mbele. Safi sana.
Very good.
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Nishike mkono Yesu.
nishike mkono, nishike mkono
Tusimame wote.
Stand together.
Bwana, nishike mkono,
Let's stand all of us.
Nishike mkono Yesu.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Mimi siwezi Yesu.
Mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Inua mikono. Atashikaje mikono yako sasa wakati umepunja mikono?
Hold your hand.
Nishike mkono Yesu.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Mimi siwezi Yesu.
Mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Wewe waweza Yesu.
Wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Wewe waponya Yesu.
Wewe waponya, wewe waponya Bwana, wewe waponya.
Nishike mkono Yesu.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Wewe waweza Yesu.
Wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Wewe ni mwamba Yesu.
Wewe ni mwamba, wewe ni mwamba Yesu, wewe ni mwamba.
Wewe ni nguvu yangu.
Wewe ni nguvu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni nguvu.
Baba, endelea kumuita Yesu. Sema Yesu ni nguvu yangu. Sema kwa sauti, Yesu ni nguvu yangu. Sema ni nguvu yangu. Sema ni nguvu yangu. Sema kwa sauti, Yesu ni nguvu yangu.
Mwambie Bwana ni nguvu yangu. Omba, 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 omba. Mwambie njoo kwenye nyumba yangu. Omba maombi ya vita. Mwambie njoo kwenye nyumba yangu. Mwambie wewe ni nguvu yangu. Omba, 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 omba. Mwambie Baba naomba, wewe ni nguvu yangu. Naomba nguvu yangu. Mwambie wewe ndio mwamba katika maisha yangu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Omba maombi ya vita. Mwambie Bwana wewe ni nguvu yangu. Mwambie ni nguvu yangu. Mwambie ni nguvu yangu. Mwambie ni nguvu yangu. Omba, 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 omba. Mwambie ni nguvu yangu. Mwambie nina nguvu yangu. Omba katika jina la Yesu. Haya maombi ya vita. Haya maombi ya vita. Omba, omba, omba. Mwambie roho ya upelelezi itoke. Mwambie kila roho mbaya itoke. Omba, omba, omba. Omba katika jina la Yesu. Omba maombi yako. Mwambie Bwana wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio ngao yangu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga wachawi na waganga. Kanyaga mafrimasoni wote katika jina la Yesu Kristo. Mwambie toka, toka adui kwenye nyumba yangu, toka adui kwenye maisha yangu. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, Bwana, Bwana. Mwambie ndio nguvu yangu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Omba maombi ya vita kwenye nyumba yako, omba. Anga lililokamatwa na wachawi, anga lililokamatwa mashariki na magharibi, wabaya wote, wabaya wote waliosimama kinyume kwa ajili yako, waliosimama kwa ajili ya watoto wako, angusha mikataba yao, angusha kila ufalme. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya nyumba yako. Omba kwa sauti kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya ndugu zako katika jina la Yesu Kristo. Teketeza kila ufalme na kila nguvu. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya familia yako. Omba, omba, omba. Ulikuwa umekamatwa usisome neno, mwambie pepo toka, pepo toka. Ulikuwa umekamatwa usiombe, mwambie achia kinywa changu, achia, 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 achia ufahamu wangu. Oh, mawazo mabaya ulionipa, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia. Malango ya saa hizi, mwambie achia. Teketeza kila ufalme, teketeza madhabahu, teketeza madhabahu, malango ya wachawi, toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Mwambie achia biashara yangu, achia biashara, achia biashara. Mwambie achia biashara yangu, mwambie achia watoto wangu, achia mume wangu, mwambie achia ndoa. Roho ya hasira kila wakati, mwambie pepo la hasira toka, mwambie toka, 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 mapepo kimbia, haya kimbia, moto imewaka, moto imewaka, teketeza, teketeza waliokuwa wamekamata maisha yako, waliokamata nyumba yako, anza acha moja, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Haya, omba kwa sauti, mwambie achia kwa maisha yangu, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia watoto wangu, mwambie achia watoto, mwambie achia, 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 achia waliokamata mume wako, waliokamata mume wako, waliokamata mume wako, waliokamata ndoa yako, toka, teketeza, toka, teketeza, waliokamata biashara, vuruga, vuruga, teketeza, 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 teketeza. Usinyamaze, usinyamaze, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu inayokuzuia, teketeza madhabahu, vunja madhabahu inayozuia biashara yako, inayozuia ndoa yako, inayozuia uzao wa tumbo lako, inayozuia uzao wa tumbo lako. Haya, teketeza, teketeza, teketeza madhabahu za wachawi, malango ya wachawi, vunja madhabahu zao, teketeza, teketeza. Oh, usimwangalie mwenzako, endelea kupiga maombi, piga maombi, piga maombi, vunja maombi, vunja maombi, Haribu, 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 haribu madhabahu, haribu moto imewaka, anga likafunguka, anga, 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 atoboa anga, atoboa anga, falme za giza na ng'oa, kila roho na ng'oa, katika jina la Yesu. Teketeza roho ya kichawi iliyokamata anga la maombi, iliyokamata Biblia yako usisome, iliyokamata watoto wako, iliyokamata biashara, katika jina la Yesu. Angusha ya mikataba, angusha lango la giza, angusha lango la giza, angusha lango la giza, katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,
Continue praying, continue praying, continue praying, continue praying.
endelea kuomba kwa sauti.
Continue praying.
Ombea nyumba yako, ombea watoto wako, ombea biashara yako, ombea kila kitu kwenye nyumba yako, ombea ndugu zako ambaye hawana kazi, ambaye hawapati mafanikio.
Pray for your house. Pray your children. Pray your pray everything in your house. Pray your relatives who have got no job, who have got no prosperity.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray.
Huduma ulio nao ombea.
Let your having pray.
Ombea kila kitu. Ombea kanisa lako, ombea ndugu zako, ombea watoto wako.
Pray for your pray for your church. Pray for your relatives. Pray your children.
Haribu kila madhabahu, haribu kila madhabahu, haribu lango la wachawi.
Destroy all altars. Destroy all altars. Destroy the gate of destroy, destroy,
Teketeza, teketeza, teketeza anga, toboa anga, toboa anga, moto inawaka. Haribu kila ufalme, haribu lango la wachawi. Teketeza, teketeza.
destroy, destroy.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuharibu kila ufalme.
Continue praying, continue praying. Continue to destroy all the kingdom.
Changamka, endelea kuharibu, wala usifunge macho. Teketeza, teketeza aliokamata biashara yako, aliokamata kazi yako.
Don't close your eyes. Those are holding your work.
Kama hujui kuomba ndio leo utajua. Omba, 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 omba. Pasua, pasua anga. Vunja madhabahu, vunja lango la giza, vunja lango la giza katika jina la Yesu. Angusha ufalme wa giza. Haribu, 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 haribu matokeo ya kuzimu, haribu matokeo ya kuzimu, haribu falme za giza, haribu, haribu waliokamata maisha yako, waliokuletea magonjwa, toka, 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 walioleta magonjwa ndani yako, piga ile pepo iliyokaa tumboni na magonjwa haya, piga, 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 piga pepo la magonjwa iliyokaa tumboni. Haya, vunja, haya, vunja, haya, vunja, haya, vunja, haya, vunja, haya, vunja, teketeza, vunja ile pepo iliyokaa tumboni, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, pepo maaba uliokaa tumboni, pepo uliokaa maaba, pepo maaba uliokamata maisha ya watoto wake, uliokamata. O mizimu, o mizimu anayekutesa, mizimu anayekutesa, bomoa, inatesa watoto wako. Teketeza, teketeza, haya, teketeza, teketeza, haya, teketeza hiyo mizimu. Oh, choma, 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 angusha ufalme wa giza, angusha ufalme. Oh, teketeza, oh, teketeza ile pepo linatapika, ile pepo, tapika ile pepo la mauti ule wakati mbona tapika. Haya, vunja, vunja, tapika ile pepo la mauti. Acha tapike hapo hapo, acha tapike hapo hapo. Haya, tapika mauti, haya, tapika mauti, haya, tapika mauti kwenye maombi ya vita. Tapika mauti, tapika mauti. Ukisikia kutapika, tapika. Moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka. Teketeza, teketeza, moto imewaka. Angusha ufalme wa giza, angusha mitandao katika jina la Yesu. Haribu kila ufalme, haribu kila roho, teketeza, teketeza katika jina la Yesu. Tapika, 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 tapika ile pepo la mauti. Haya, tapika ile pepo la mauti. Hiyo mizimu iliyokamata watoto wako, hiyo mizimu iliyokamata watoto, hiyo mizimu iliyokamata watoto wa ukoo, hiyo mizimu iliyokamata watoto wako wa ukoo, vunja, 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 vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Teketeza, moto imewaka, moto, moto kwenye vazi lako, moto kwenye vazi lako. Mizimu inayotesa watoto, ulikuwa unateswa na mizimu, inatesa watoto wako, inatesa, inafanya watoto kwa wajinga. Oh, wanadai ng'ombe, wanadai ng'ombe. Haya, kunywa damu ya Yesu. Haya, kunywa, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto.
Wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe nguvu yangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe nguvu yangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe nguvu yangu, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako.
For your grace,
Hata maombi sasa tulioingia vita,
prayer we went on,
umeshafanya kitu Yesu.
done something, Jesus.
Tunakushukuru.
We thank you. Amen.
Tukae.
Sit down.
Hatua ya pili tutaingia kwenye
The second stage you are entering to
wale waliochukua damu ya Yesu kushuhudia kwamba Mungu alifanya nini kupitia damu ya Yesu Kristo.
those who took the blood of Jesus, what Jesus done to them through the Jesus Christ, blood of Jesus.
Wanaitapika waendelee kutapika.
Those who have vomited, let them continue vomiting.
Bado ulivyochukua damu ya Yesu Kristo
When you took the blood of Jesus Christ, what happened?
ilitokea nini? Ulivyochukua ukaenda kufanyia biashara,
When you took it for business, you heal people.
ukaponyea watu, nini kilichotokea?
What happened?
Nataka tu shuhuda watu watatu tu
I want 3 testimonies.
waje mbele. Watu watatu tu kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo.
Come from all for the blood of Jesus.
Na ukiona wamefika watatu usije.
After seeing there are 3, don't come.
Waliochukua damu ya Yesu Kristo kwenda kufanyia kazi. Karibu.
Those who took blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kweli baba, nilipochukua ile damu ya Yesu nilienda kuitumia kumwaga nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu kulikuwa kuna panya ambao hata nikiweka dawa hawafi, lakini wamekuwa wakiendelea kufanya uharibifu. Lakini nilivyonyunyiza ile damu ya Yesu, niliamka wamekufa wote. Yaani kila siku wakawa wanakufa kwa wiki nzima.
Kwa hiyo wamekufa wote.
Yaani kila siku walikuwa yaani kila kukicha ukivuta kochi unakuta amekufa, na ni wakubwa haswa.
All of them dead.
Hebu shangilia damu ya Yesu imefanya.
Celebrate for blood of Jesus.
Lakini kupitia hapo pia na milango ya ofisini ikafunguka, nikaanza sasa kuona wateja baba.
Safi sana. Ile Jumapili ilikuwa na neema.
That Sunday was a say blood of Jesus.
Sema damu ya Yesu. Karibu mwingine. Nataka tushuhuda watu watatu kwa ajili ya damu ya Yesu.
Only testimony for 3 people for blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nilivyochukua hiyo damu ya Yesu, mdogo wangu alikuwa amelala nyumbani anaumwa, ametumia dawa haponi.
Nikamnywesha hiyo damu ya Yesu, namshukuru Mungu, na sauti ikarudi, maana alikuwa hana sauti, amepona. Namshukuru Mungu.
Makofi zaidi. Sema damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Ushuhuda wa pili na
Hands together for
Kwa hiyo damu ya Yesu, ukiwa una kitu unachokiuza
the blood of Jesus. If you have got something you're selling, you use the blood of Jesus.
utatumia damu ya Yesu. Biashara utatumia damu ya Yesu.
Business will use blood of Jesus.
Wale wenzetu ambao wanatumia waganga
For the other one who are using witches,
wanafungiwaga kirizi kiko hivi.
there is a charm.
Anaambiwa weka
They were told to put under
chini ya meza.
the table.
Kama una mwingine unaambiwa weka kwenye pochi.
If you are given the other one, you put in your pocket.
Kwani nyinyi hamjui?
Don't you know that
Mairizi mengi kwenye pochi mnayachoma sana.
so many charms we destroy most of them, many of them, but you suffer.
Lakini mtu anasota. Lakini mambo yote ni damu ya Yesu.
But everything is the blood of Jesus.
Karibu.
Asante baba. Bwana Yesu asifiwe baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu, siku ile Baba alinimiminia maji kwenye mikono, ile damu ya Yesu. Baba, nimepata pesa nyingi nilizokuwa nadai, nimelipwa pesa zangu kwenye biashara yangu.
Umelipwa yote.
Nimelipwa baba, bado nyingine naendelea kupewa. Pia nashukuru baba, ulikesha na sisi mwaka jana. Siwezi kusahau kutoa shukrani mbele za Mungu kupitia nabii. Nashukuru baba kwa kukesha na sisi, kwa maombi, kwa kila kitu. Na ulikesha ukatufundisha, na ni mara nyingi sana unatufundisha. Hata wakati mvua inanyesha unaweza kusema kwamba mvua iongezeke. Kuna wakati mwaka 2019 ulisema mvua ilinyesha, ukasema unataka iongezeke masaa matatu. Nilishangaa ile mvua iliongezeka sana.
Safi sana.
Na hata tulipokuwa partners baba, nashukuru. Niliingia kwenye jumba la kifalme. Sijaingia. Kwa kweli niliingia kwenye ofisi ya nabii, nimeona mambo mengi, nimeona baraka nyingi. Baba, nashukuru sana kwa sababu ni siku ya kipekee kwangu. Ni siku ambayo haijawahi kutokea
Amen.
Amen.
katika maisha yangu.
Amen.
Nashukuru baba, siku hiyo pia ukasema mvua, ukasema sio kwamba unakata, sio kwamba unakata.
Tulikuwa kwenye shuhuda ya damu ya Yesu.
Ndio baba.
Sure is.
Tusiingie tena upande mwingine.
You don't have to go somewhere else.
Baba, tunaomba pia uje kwenye maombi, japo umeweka watumishi wafundishe, ila tunaomba tena uje ukeshe na sisi.
Haya.
Nashukuru.
Aha. Natoa nafasi tena watu wawili. Walipochukua damu ya Yesu ilitokea nini?
Two testimony for two more for blood of Jesus testimony.
Watu wawili.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, ile damu ya Yesu nilipopeleka nyumbani, kuna mjusi alikuwa anazunguka, nikimtafuta simuoni, lakini nilipochukua ile damu ya Yesu nilivyorusha, nikamwona anashuka kwenye ukuta, akadondoka. Nikaendelea kumwagia mpaka leo sijamuona. Ushuhuda mwingine baba,
Habari.
siku ile nilikuwa naumwa na kichwa.
Dangerous.
Sasa nilipochukua ile damu ya Yesu, nilipotoka hapo nje nikamiminia kwenye utosi.
Hapa.
Ndiyo baba, kichwa kikapona. Kwa hiyo namshukuru Mungu baba.
Hebu mpe Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
Hand together for Jesus.
Wengine wameanza kusema baba anauza maji.
Others are saying, selling water.
Sisi tunatangaza mwili wa Kristo.
Yeah, just announce the flesh of others are saying, Father is selling water.
Wengine wanasema baba ameanza kuuza maji, sijui hivi.
What is that?
Sasa imefanya miujiza mikubwa,
Now it did very big miracles, and you know how rat destroy things.
na mnajua panya anavyojua kuharibu. Hivi ukitumiwa panya au mende, si umekufa hapo ndani?
If you have sent cockroach or rats, and you die in your house, if they just spoil their things you put, just spoil their, pour your things, you say you will die all of you.
Wakimwaga vitu vyao unaona mwaga vya kwako. Unaenda unamwaga, unawaambia mtakufa wote. Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Tuendelee kuwapa ile damu tuache?
Let's continue to give the blood of, let's say to give.
Wangapi wanasema tuwape? Alafu siku ile mnagombana hapa.
And that day you are fighting here.
Sigombane bana.
Don't fight.
Jumapili inayokuja itakuwa ni nzuri zaidi.
Coming Sunday it will be good. More, more good.
Kwa sababu ukichukua damu ya Yesu utasoma kanisa lako,
Because when you take a blood of Jesus, you read your church, you see the name of your prophet.
utaona jina la nabii wako. Tunaboresha kazi ya Mungu.
We are maintaining the work of God.
Kwa hiyo hiyo nimeboresha ili
So that one I maintain, so that if you want
ukitaka kusafirisha kwenda nchi za nje
to transfer outside the country to heal people,
ikaponye watu, unaruhusiwa na serikali.
you are allowed by the government,
Kwa sababu kuna wengine wana ndugu zao kwenye mikoa
because others have got their relatives in a region, cannot reach there.
hawezi hata kumfikisha hapo. Lakini akimtumia tu akamwambia kunywa ogea,
But if he is sent, he just drink and take a bath, is cured.
anapona. Anafanyaje?
Do what?
Yaani mwambie wewe endelea huko.
Tell you just continue. Don't worry.
Unaona uponyaji.
You see.
Aha. Tuwape damu ya Yesu au tuache?
Do you want us to give the blood of Jesus?
Wanasema tutoe.
He said, let's give.
Hebu nyosha mkono. Yaani kwenye biashara, haswa biashara na ugonjwa, mkomeshe huyo shetani.
In the business and sickness, stop that Satan.
Mfanyaje? Yaani usimwache.
Don't leave him.
Mwagia kwenye duka yako, waambie wateja njooni sasa.
Or just pour in your shop, call customers,
Kwa sababu Yesu ndio mkuu.
because Jesus is a great.
Yesu ndio ana nguvu kuliko wale wachawi.
Jesus has got the power than the witches.
Ukimwaga tu anaanza kulalamika, nimekuja kwa fulani, nimeanza kuwashwa mwili mzima, sija ameweka nini.
If you pour, they start saying, I came to a certain bar, I have itching, I don't know what's happened.
Eti mwili umefanyaje inaanza kuwasha.
The whole body was itching.
Karibu. Yaani una ushuhuda wewe. Alafu akiingia tu mchawi anaanza kuwashwa kila.
If the witch enters, start itching everywhere.
Nasema tu baba utupatie, kwa sababu kwa ushuhuda mwingine nilikuwa nimesahau nini, ilibakia kidogo. Niliposema nitaenda kudekia ofisini, nilipofungua ofisini nikamkuta jirani yangu miguu yote imevimba. Nikawa nimemuuliza miguu yako ina shida? Akaniambia haiumi ila nimevimba hivi. Nikamwambia ni siku ya ngapi? Akaniambia kuna dawa nimetumia lakini sijapona.
Hapo ni
Nikachukua yale maji kidogo nikamwambia vua soksi. Mimi nikamwagia tu yale maji nikiwa nimenyamaza.
Chap.
Miguu yote miwili nikatupa bobu hapo nikanyamaza. Kesho yake sikwenda ofisini. Kesho kutwa nikamwambia unaendeleaje? Anakimbia amevua miguu, ameenda kumleta mpaka shangazi yake. Akaniambia kunaye mtumishi amefanya 1 2 3. Kwa hiyo ofisini nimekuwa muda mwingi sasa, baada ya kufanya kazi naombea tu watu, anakuja wana shida naombea wanao.
Damu ya Yesu imefanya kazi.
Amen.
Blood of Jesus did something.
Kuna huyu mtumishi wa Mungu hapa anataka kuzungumza kitu.
The servant of man, I want to talk.
Sikiliza. Kama umshuhudii Mungu wako.
If you don't testify your God,
Karibu baba.
Asante.
welcome.
Bwana asifiwe nabii.
Amen.
Mimi nina ushuhuda mkubwa lakini nitafupisha kidogo. Mimi sio kwamba nilichukua damu. Mimi muujiza wangu niliupata kabla ya hapo.
Ndio.
Mimi mtoto wangu huyu hapa, ili jembe la Yesu hapa, alirogwa, alipigwa zongo kama wiki 3 zimepita. Lakini nafikiri ni kitu cha muda mrefu, lakini nimekuja kukigundua juzi. Yaani nina mengi naweza kuongea, lakini ngoja niende haraka haraka. Mtoto wangu alifika mahali tunajua anaumwa na kifua. Lakini kumbe walituma zongo kupitia kifua. Kwa tunapeleka hospitali, mahospitali mengi nimeenda za serikali, za private, katoa pesa, lakini mtoto haponi kifua. Mara wananiambia sijui ni typhoid, typhoid tunawapa dawa zinaisha, hamna kitu. Mara ya pili nikamrudisha kumpima, wakasema ni damu imechafuka, lakini hamna kitu. Baadaye sasa kilichokuja kunishtua, kuna mtu mmoja nilimwambia hicho kitu akasema tuombe. Alivyosema tuombe ndo akanifungua akili.
Nikajua kwamba mtoto amesharogwa, kwa sababu mtoto mara anapigwa zungu sana kwa sababu ya ile kucheza, sijajua mimi sijui. Sasa ilifika hapo baadaye ndo nikajua kwamba mtoto ameshapigwa kitu kizito, tumbo likaanza kuwa linagawanyika mafungu matatu. Mtoto anatapika vitu ambavyo sijai kuviona. Anatapika vitu vinatoka tumboni mpaka vinakuja mdomoni, havijakatika. Baadaye ilipita siku kama siku mbili hivi, akihema, yani ile kupumua, utumbo wa utumbo ndo unatuma upepo. Unasikia utumbo huku ndani unapiga makelele. Mimi nikaja kujua kwamba mtoto wangu anaenda kufa. Sasa ilifika siku ilikuwa ni Jumatatu nafikiri, kama sio Jumaa, kama sio Alhamisi. Nilitafuta nifanyeje? Nikatafuta namba ya kiongozi wa hapa, nikamtumia message, nikamwambia naomba maombi yenu kwa sababu mtoto wangu anakufa. Nilikuwa kazini nikiona simu naona mtoto, yani nasubiria kuambiwa mtoto amekata roho.
Jamani.
Huyu hapa alikuwa haongei, alikuwa hafanyi chochote, yani ni kulala tu, hawezi kula, badala ya kula ni kutapika tu. Nilipotuma ile message, kiongozi akamwambia mtumie baba message. Mimi nikamwambia sina namba ya baba, kumbe nilikuwa nayo. Sasa mimi huwa sijui. Nilipokuja kuitafuta nikaipata, lakini alinisaidia. Asipofanya hivyo nisingejua kwamba nina namba. Ndio nikatuma message. Sasa sijui uliiona, sijui uliona. Mimi sitaki kujua. Lakini ninachojua mtoto wangu alianza kwa siku hiyo hiyo alikuwa anatapika damu.
Katapika damu.
Yaani yale matapishi ya kawaida yameisha, sasa ni damu inatoka tumboni, kwenye utumbo, damu mbaya yani nyeusi. Sasa ndio nikatuma ile message. Nilipotuma ile message, ninachomshukuru Mungu, siku hiyo hiyo yani mpaka jioni damu ilikata. Hakutapika damu tena.
Tena.
Kesho yake mtoto akaanza kuwa anamuita dada yake, na mtoto mwingine hapa ndani ya Majembe.
Ndio.
Sisi hatuiti, lakini anamuita dada yake. Lakini usiku huo huo sasa wachawi ndio wakajidhihirisha, kwa sababu nishatuma ile message na maombi nafikiri maombi yameshaombwa.
Imeshatamkwa.
Walikuja usiku wale wanaomfuatilia, akawa anapambana na huyu mtoto. Huwa hawezi kuongea maneno mengi, anyoshe kama mtu mzima. Lakini hiyo siku alisema, mbona mnachukua nguo zangu mnapeleka wapi? Akawa anawaambia, mnachukua nguo zangu, mnachukua koti langu, mnapeleka wapi? Mimi nikaamka nikamsikiliza, sina nguvu ya kuomba. Lakini ndo Mungu, nikasema Mungu amejidhihirisha, wachawi wamekuja na wamepigwa, wameshinda.
Wamepigwa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ile message kweli.
Oh.
Mtoto wangu yuko hai, huyu hapa.
Message tu
Message, only message
inaweza kuondoa majonzi yako yote.
can remove all your sadness.
Sasa nataka sasa kwa ile damu ya Yesu,
Now I want through that blood of Jesus, those witches who are coming to you, when you pour the blood of Jesus, if you put on it,
wale wanatembelewa na wachawi, unapomwaga tu damu ya Yesu, akikanyaga wewe, wewe, wale wanaotembelewa na wachawi,
those witches are coming to them.
wale wanaotembelewa na wachawi,
Those witches are coming to them.
wakimwaga ile damu ya Yesu Kristo, wachawi wanapoingia kwenye ardhi wanadondoka, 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 wanadondoka juu ya miti, wanadondoka juu ya nyumba, wanadondoka juu ya miti, wanadondoka juu ya nyumba.
Pour the blood of Jesus Christ. When they enter in that land, they just go down, they come down. Woo.
Sema wachawi wanaanza kudondoka, wanadondoka, wanadondoka, sema wanadondoka, wanadondoka, wanadondoka juu ya nyumba, juu ya miti, wanadondoka wenyewe kwenye anga, wanadondoka.
Say witches, they are coming. Amen.
Hawataingia kwenye nyumba yako tena, hawataingia kwenye nyumba yako tena, hawataingia tena, hawataingia tena.
They will not enter in your house. Not enter in your house again. Again.
Nini? Wewe, wewe, Wewe hawataingia.
They will not enter.
Sema hawataingia tena.
Enter again.
Sema wanadondoka, wanadondoka, mizimu inadondoka, wachawi wanadondoka, wabaya wanadondoka, mizimu inadondoka, dondoka, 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 wanadondoka. Kamata huyo. Sema damu ya Yesu.
Say blood of Jesus.
Unaponyunyiza ile damu ya Yesu, ukishanyunyiza hiyo damu ya Yesu, usiku unanyunyiza boma yako yote.
When you pour the blood of Jesus, pour in the blood of Jesus. When you just pour the whole house, the witches, when they come, they see fire.
Huyo mchawi anakuja tu anaanza kuona moto. Anaanza kuona moto.
They start seeing fire.
Sema moto.
Fire!
Sema moto.
Say fire!
Sema moto.
Say fire!
Sema moto.
Say fire!
Sema moto.
Say
Sema moto. Sema moto. Sema moto.
fire!
Tukae.
Sit down.
Leta mkono mmoja. Leta. Leta. Weka chini. Leta mkono wa kulia. Ya nguvu yote ya kichawi naifuta katika jina la Yesu.
Power of witches.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ile damu ya Yesu ina nguvu sana.
The blood of Jesus has got power.
Yaani message
Message
ni kitu kingine. Yaani message unatuma wakati huo labda mtu ambaye hajui kuomba akishaingiza tu kwenye ile namba basi unaona uponyaji.
is something else. Message. When you send that time, maybe the person who doesn't know how to pray after entering my number, it's over.
Yesu anakuja anafanya operation.
You see the healing, Jesus come and do operation.
Anafanya nini?
Do what?
Piga Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Na ukichukua hiyo damu ya Yesu,
And if you take a blood of Jesus, it's no longer water.
sio maji tena. Ukimpa tu mtu anamaliza.
If you give somebody, you have this finish.
Inakuwa na ladha tofauti.
There's a different taste.
Wangapi wanataka leo damu ya Yesu?
How many wants the blood of Jesus?
Hebu wafunge laini hapo.
Just underline here.
Msigombane, lakini nataka mtu wa biashara anayeumwa, na usikose kwenye nyumba yako.
Don't fight. I want business, the one who is sick, make sure in your house you have the Don't miss in your business.
Pia usikose kwenye nyumba yako. Usikose kwenye biashara yako. Usikose kwenye ndoa yako.
Don't miss in your marriage.
Wala msigombane.
Don't fight.
Leo ni iko nyingi tu.
Today there is a lot of them.
Kwa hiyo ukija nyumbani kwako
So if you come in your house, don't worry.
wala usiogope. Wala usifanyaje.
Don't be afraid.
Ujue hapa inapatikana kwa sadaka yako tu.
Make sure know that here we get through your offering.